Akiongea baada ya kuwasili katika kijiji cha Msomera, Askofu Kivuyo amesema kuna wananchi wapo Ngorongoro hawana shughuli yoyote ya kiuchumi ambayo inaweza kuwakwamua kimaisha, hivyo upo ulazima kuwasaidia, ikiwezekana waletwe Handeni.
Tumekuja kwa hiari yetu na tunazungumza na ndugu zetu waliobaki watufuate, maana ni sehemu ambayo Mungu ameandaa, ametuleta tuje tubadilike. Kulikuwa na wananchi ambayo ni washirika wangu Ngorongoro, walikuwa wanauza kuni kwa ajili ya kupata chakula, lakini Mama Suluhu Hassan amewaondoa kwenye utumwa wa kuuza kuni.
Mkuu wa wilaya Handeni Cyril Mchembe amesema mpaka sasa wamepokea kaya 349 sawa na watu 1775 na mifugo 9390 na wananchi hao wanaendelea na shughuli zao za kiuchumi kama kawaida.
Katika namna ya kipekee tumepokea kaya 61, watu 310 na mifugo 2213. Hii ikiwa ni awamu ya 12. Tumepokea kaya 349, tumepokea watu 1775, tumepokea mifugo 9390. Nyumba ambazo tayari zimepata watu ni 349, kwa hiyo tuna zaidi ya nyumba 150. Bado kuna kaya zingine nyingi zinatakiwa kuja.
Mwanafunzi Sokoine Olekea alifanya mtihani wa darasa la saba Msomera amesema mazingira ya hapo ni mazuri, hivyo kuwavutia kuliko yale ya awali kule walikotoka.
Tumefanya mtihani kwenye madarasa mazuri, madawati nzuri na tumefanya kwenye darasa lenye kompyuta. Tumevutiwa na mazingira ya huku sana. Na huku ni pazuri, huku ni joto na Ngorongoro yenyewe ni baridi sana. Kwa hiyo huku ni afadhali kwa joto. Ngorongoro palikuwa na baridi mno. Tuna malengo ya kufaulu na tunatarajia kwenda sekondari.
Jumla ya kaya 61 zenye watu 310 zimepokelewa usiku wa Alhamis katika kijiji cha Msomera, ambapo ni idadi kubwa kuliko makundi yote 12 yaliyowahi kupokelewa. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.